Lakini akiongea kwa hisia kali, ghafla mtu huyo akiwa amembeba huyo mtoto alijirusha kwenye maporomoko ya maji. Hivyo askari hao mahiri na hodari waliamua sasa kujitosa kwenye maji na kumuokoa mtu huyo pamoja na mtoto. Akiwa na nguvu za ajabu, aliendelea kuwakatalia hao askari na kutaka kujizamisha yeye mwenyewe kwenye maji na kumzamisha huyo mtoto, na wakaondoka naye eneo hilo na kufika kituo cha polisi Morogoro kwa ajili ya mahojiano zaidi. Mtu huyo anaitwa Benson Bernard Sadala Shila, umri wake ni miaka 31, ni mkazi wa Kihonda, kazi yake ni fundi welding.
Jina naitwa Mary Elpafra Shao. Nimeolewa na nina watoto wawili ambao wa kwanza anaitwa Good Chance Benson Bernard ana miaka 7 na wa pili anaitwa New Trace Good Chance Benson ana miaka 2 na miezi 5. Mume wangu mimi alianza kubadilika tarehe 29 mwezi wa 11 siku ya Ijumaa. Ndio alianza kuongea mambo ambayo mimi mwenyewe siyaelewi. Anaongea mambo ya ufalme wa mbinguni. Alikuwa yuko tu vizuri, asubuhi akaondoka na mtoto akiwa vizuri.
Alikwambia chochote anaenda wapi?
Aliniaga anaenda na mtoto kuogelea basi.
Mlikuwa hamna mgogoro wowote wa kifamilia?
Hapana, hatuna ugomvi.
Kutokana na tukio hili wewe unahisi nini? Baba, ni nini kimemkuta mume wako?
Mimi sijui hata mimi mwenyewe bado nipo kwenye mshangao.
Kwani ni tabia yake kutoka na mtoto kwenda kuogelea?
Hapana.
Ana labda na matatizo yote ya akili?
Hapana, hajawahi kuwa na matatizo ya akili.
Kama familia una neno gani sasa? Una kitu gani unahisi?
Mimi bado sijahisi chochote.
Maisha yakoje ya nyumbani yakoje? Anahudumia kama inavyotakiwa kuhudumia kama mzazi?
Anahudumia kama mzazi na familia ina furaha pia. Kipindi cha nyuma hicho familia ilikuwa na furaha, hata akiwa katika mambo haya familia nayo ina furaha vile vile.
Baada ya kuzungumza na mtoto alikuhadisia nini wakati wakiwa huko mtoni?
Hajanihadisia chochote, alisema tu alikuwa anaogelea, ndio hivyo baba akawa anakata mabomba ya maji, ndio polisi wakaja.
Tukio hili unaliweka moja kwa moja na imani za dini, inawezekana ameokoka. Tunaweza tukasema hili neno, wewe unasemaje kuhusu hili?
Si kweli, kwani mtu akiokoka anaweza akafanya vitendo vya ajabu hivyo, anaweza akaongea mambo ambayo hayaeleweki.
Hali ya mtoto kwa sasa ikoje?
Mtoto yuko vizuri, hana tatizo lolote.